Mnamo tarehe 12 binti huyo alipotea katika mazingira yasiyoeleweka. Katika kufuatilia ilionekana yupo na kijana mmoja aishie POD, lakini ilipofika mwezi wa 12 ilionekana huyu binti na huyu kijana hawaonekani katika nyumba waliokuwa wakiishi. Tuliendelea kumtafuta na tulituma kwenye WhatsApp, watu mbalimbali waliendelea kumtafuta lakini hakuweza kupatikana. Ilipofika siku ya Jumapili tukapokea taarifa kuna mwili umezikwa katika nyumba hapo Kipera. Kwa hiyo uongozi uliweza kufika wa kijiji, katika kuangalia wakathibitisha kweli ni mtu amezikwa. Taratibu zingine zilifata, polisi walifika nao wakathibitisha, lakini ikaonekana kwamba kwa sababu amezikwa haiwezekani mpaka wapate kibali cha polisi cha nani cha mahakama. Kwa hiyo ilipofikia siku ya leo hii Jumatatu, polisi wamefika na tukio linaendelea kufanyika hapa. Tunaishukuru serikali kwa msaada ambao wameendelea kuufanya mpaka sasa hivi tupo kwenye zoezi la kwenda kuutambua mwili wa marehemu. Yeye ndo alikuwa ni hivyo mtu wa kutoka, anatoka, anarudi, anatoka. Kwa hiyo hata alivyotoka kwenye tukio hili tukachukulia atarudi, atarudi, lakini hatimaye mpaka imefika mwezi wa tatu ndio swala hilo linakuja kugundulika. Kwa kweli hatukwenda polisi kwa sababu huwa anaondoka anarudi, hatukuweza kufika polisi.
Majina yake kamili anaitwa nani na umri wake?
Jina lake kamili anaitwa Lilian Dunstun Arubano Manga. Umri wake anapata, manake amezaliwa mwaka 1999 mwezi wa pili tarehe 16.
Ana mtoto au watoto?
Ana watoto wawili. Sio mume ambaye amekuja kujitambulisha nyumbani, yani ni mtu kama ana rafiki yake.
Na yeye alishakuwa na mume?
Yeye alizaa wale watoto, kwa sasa ana mume.
Na huyu kijana kwa hapa alikuwa anafahamika ni mwenyeji mkazi wa hapa au amekuja tu?
Huyu kijana wazazi wake wako POD ndani ya kijiji hiki, ila hapa alikuja akaomba hii nyumba na alikuwa shughuli zake mfyatua tofali.
Kufuatilia taarifa hizo na kujiridhisha na hatimaye kuthibitisha ukweli wa taarifa kwamba ni kweli katika nyumba hii ambayo mnaiona kunadhaniwa kuna mwili ambao ulikuwa umezikwa chini ya ardhi. Kama ambavyo taratibu zinaelekeza, taratibu zimekamilishwa, na kwa sababu kulikuwa na taarifa katika maeneo haya karibia miezi 2 mpaka 3 sasa hivi kutoweka kwa mwananchi mmoja ambaye amejulikana kwa Lilian Manga ambaye alitoweka na hakukujua ama hatukujua alikokuwa ameelekea, pamoja na jitihada zilizofanyika za kuendelea kumtafuta, lakini hatimaye jana ndiyo tukapata taarifa hizi kwamba kunadhaniwa kwamba huyu aliyemo ndani ya hii nyumba ni yeye Lilian. Na leo asubuhi, bahati nzuri, baada ya kukamilisha taratibu zote za kisheria, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa afya pamoja na taasisi nyingine wamefanikiwa kufukua mwili huo na tumejiridhisha kabisa ni ndugu yetu Lilian ambaye anakisiwa kuwa na miaka 27 na mara ya mwisho kuonekana ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12 2025. Baada ya hapo hakuweza kuonekana tena kwa sababu taarifa za ndani zitatolewa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini wenzetu ambao wako kwenye maeneo haya wanatueleza kwamba hapa alipokuwa akija alikuwa akimfata kijana mmoja ambaye anaitwa Khalid Mavuze ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 37. Huyo kijana naye kutokea wakati huo hakupata kuonekana tena katika maeneo haya. Tukio kama hili ni la pili sasa kutokea, mwanamke kuuawa na kuzikwa chini ya ardhi ndani ya nyumba ambayo anaishi. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Kilosa lakini na jamii kwa ujumla kwamba nadhani ifike wakati matukio haya ya kikatili, ukatili huu wa kijinsia ambao umeendelea kufanyika, sawa, yawezekana tunakosana, yawezekana tunatofautiana, yawezekana kuna pahala mambo hayaendi vizuri, Lakini huku tunakofikia ni mbali sana. Maumivu na machungu ambayo tunaiachia jamii, lakini pia sio jambo jema ama sio alama nzuri ambayo tunaiacha kwenye jamii. Leo hii tunashuhudia tena tukio la pili la ndugu yetu huyu Lilian, ukiachilia lile ambalo lilitokea kule Kimamba, lakini tukio jingine hili la leo la ndugu yetu Lilian naye akiwa ameuawa kikatili. Tuwe na uvumilivu, hasusan vijana, tuwe na uvumilivu pale ambapo tunatofautiana, basi zitumike njia za busara kuliko kuingia kwenye changamoto kama hizi ambazo tunazishuhudia leo. Uongozi wa wilaya hii ya Kilosa tunalaani vikali tukio hili la kinyama kabisa, tukio ambalo linasikitisha, tukio ambalo ukiangalia wananchi walioko hapa limemgusa kila mmoja kwa namna yake, tukio ambalo linaacha machungu makubwa, kwa sababu Lili ameacha watoto wawili wadogo ambao wanahitaji sasa matunzo pasi na kuwa na mama ambaye ndiye mwangalizi wa karibu.